Mada ambayo tumeweza kuiongelea leo hii, nimeweza kuangalia kutokana na matatizo ambayo tunapata umma au binadamu. Hakuna binadamu anaoishi pasi na matatizo, lazima atakuwa matatizo mbalimbali. Katika Uislamu unatuambia kitu kinachoitwa subira. Sasa leo nataka ujuze umma wangu subira ni nini na subira ina faida gani katika maisha ya binadamu. Kabla kwenda kote huko, subira kwanza. Hii subira tunapoizungumzia subira ni nini?
Sawa sawa, alhamdulillah. Tunapozungumzia subira, mheshimiwa, nakusudia kwamba ni mtu kujizuia, yani na matatizo ambayo alimpata. Kwa maana hiyo kujizuia yeye kama yeye kujizuia na kuvumilia kile ambacho kwamba kilichompata. Kwa Kiarabu tunasema asubru huwa alhabsu walkafu, maana yake mtu ni kujizuia. Maana unapopata na tatizo unahitajika ujizuie, sawa, au kuvumilia ile hali ambayo imekukuta kwa wakati ule. Kwa maana hiyo tunachohitajia katika masuala ya subira tunasema kwamba kujizuia. Na kujizuia kwa aina ngapi? Kwanza kujizuia kwa ulimi, kuto kuzungumza zungumza na kulopoka na kulalamika kuona kwamba wewe umeonewa ama umedhulumiwa. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kwamba kinachompita mwanadamu au kinachompata mwanadamu isipokuwa kinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, na subira ama mtihani ama msiba ni aina nini ya mtihani ambao Mwenyezi Mungu anamjaribu mja wake. Sasa basi inapotokea mtihani, umekupata mtihani wa aina yote, aidha kudhulumiwa ama kufiwa ama chochote kitakachotokea kile, basi ujue kwamba mtihani wako katika Mwenyezi Mungu, na wewe unahitajika ujizuie, kwani siku zote ndani ya kujizuia kuna malipo ama kuna faida itakayokuja, na hiyo faida inshallah tutaizungumza. Kwa maana hiyo, kwa haraka haraka nasema kwamba subira ni mtu kujizuia, ajizuie na matatizo ambayo kwamba anayempata, yani ajizuie kuto kuzungumza chochote ama kuto kuzungumza kwa ubaya. Sema kwamba mfano kama hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, amesema kwamba inma sabru inda sadmatil ula, kwamba subira wakati ambapo ile tatizo la kwanza na kufika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mathalan mtu kasoma akamaliza akafanya nini, badala hapo baada watu wanategemea mazuri, wanategemea kupata kazi, wanategemea kila kitu, aidha kijana anafariki. Kwa maana huo ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu tayari anamjaribu mja wake. Sasa mja sasa kazi yake nini? Awe na subira na amshukuru Mola wake Subhanahu wa Ta'ala juu ya kile ambacho alichompatia yeye, na ndani yake kutoka na malipo. Hiyo ndio maana kamili ya subira, kwamba ni kujizuia mtu kutokana na yale matatizo anayempata, kujizuia na kusubiria na kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu